Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Sisi kwetu pete hainuiwi eh? Wenzetu tunaona wananuiaga ile, sijui isema, sijui kuvua imevua penzi, sijui sisi kwetu mambo yale haya, pete kuvuka imekuvuka tu, bahati mbaya. Na sisi wanaume unaweza ukavaa hapa na kesho ukaenda kwingine wa pili ukaoa ukavaa tena, kwa tatu ukavaa tatu, wakati mwingine tunakuwa hatuelewekagi elewekagi sisi. Lakini kwa nyinyi wanawake pete moja tu. Basi inshallah Ishaka simama, Darlene simama, ili hadhara ione, hadhara ione kwamba leo unamvisha mume wako pete. Ni ishara ya mapenzi, lakini pia tumsalie Mtume Muhammad, tumsalie Mtume jamani. Ishaka, mashaallah, haya ni mahaba makubwa sana. Tunaona kiasi gani, mwangalie usoni wakati unamvisha tayeb. Mwambie kitu Isaka, mwambie kitu. Mwambie kitu kabla hujamaliza. Unaweza kumwambia kitu hapo. Familia kubwa sana umeingia hiyo. Tumsalie Mtume Muhammad. Mashaallah. Nadhani maneno ya Sheikh Muharram Mziwanda yamekuingia vizuri, umemuelewa. Sasa hiyo ni mbele, alafu mkae chini. Wajua sisi wanaume si mara nyingi sana kuvalishwa pete eh? Kwa sababu nyingi nyingi tu. Kaeni chini inshallah. Kaeni chini. Jamani, wamependeza kwanza, hawajapendeza? Kule kwetu Pemba tunasema wa min shari wa min fitani, Mwenyezi Mungu peperushi inshallah. Robi Jones, tafadhali sogea kwa ajili ya zoezi zima la keki.
Inshallah, inshallah. Assalamu alaikum. Basi mimi nadhani watu wanaohusika na kuwasaidia kukata keki ingekuwa ni rahisi na vizuri zaidi wangeweza kusogea ili waweze kuikata keki alafu waweze kutusaidia kulisha watu ambao watakuwa karibu kwa muda huu. Esma, nadhani tukishamaliza swala la keki itafuata swala la chakula na pia burudani mbili tatu zitafuata kwa pamoja. Tunaweza tukapata muziki kwa mbali pia.
Subiri, DJ.
Naam.
Kuna nashidi maalum tumeiandaa kwa ajili ya Ishaka wakati wanafanya Habib Ukhi, simama ili muimbie Ishaka. Habibu, Ishaka amekuletea Habibu. Simama ili muimbie, pita kwa huko aweze kusikia. Na pale mbele yupo Simba pale Balao, hawezi kukuacha hivi hivi. Amen.
Vipi leo tuwapambe, tuwapambe bibi harusi na bwana.
Hadi kujitega una.
Vipi leo tuwapambe, tuwapambe bibi harusi na bwana. Yazidi yao mapenzi, yazidi yao mapenzi, yazidi yao mapenzi, yazidi yao mapenzi.
Mumeo akikuletea kidogo kikubwa pokea, mumeo akikuletea kidogo kikubwa pokea, uwe mwenye kuridhia, Mungu atakujalia, uwe mwenye kuridhia, Mungu atakujalia. Vipi vipi leo kuwapambe, kuwapambe bibi harusi na bwana, yazidi yao mapenzi, mapenzi, bibi harusi na bwana na bwana, yazidi yao mapenzi, mapenzi, yazidi kwa mapenzi, mapenzi, ndoa zote huandikwa na Mola wetu Rabbana.
Asante sana. Nadhani zoezi la keki sasa linaendelea. Baada ya zoezi la keki, nitaomba wajiandae Wasafi Arena Jogging chini ya Furaha Mbakile ambaye kuu ni special kwa ajili ya bwana na bibi harusi wetu wa siku ya leo.
Waandishi habari wanataka habari, nimewaita wenyewe, msingewaita angekuja kwenye shughuli zake na pesa ni hao hapa wache.
فتوبة ثم توبة لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه.
عطر الله
عطر الله رب الكريم
رب الكريم بعرف شغيل من صلاة وتسليم. صل وسلم وبارك عليه. Okay, inshallah kila mmoja achukue nafasi yake, ratiba nyingine ziweze kuendelea. Tusichanganyike wanaume na wanawake kama nilivyosema awali. Tafadhalini, hasa wale ambao tunakutana hapa.
Wewe nenda kaka kwa mama.
Hello. Bado wengine hatujakaa chini. Ni chini, tukaeni chini, shughuli yetu iweze kwenda vizuri. Tukaeni chini, shughuli yetu iweze kwenda vizuri.
Oya. Oya.
Kabla hatujamsimamisha
Naonekana mbele.
Sasa mimi ndo main
Sheikh Muharrami
Mimi ndo nini manake?
mpiga picha wa main wa marusi.
Mziwanda ili kuweza
Sawa, kama kupiga.
Ndo niambie unisogee sasa. Sio naambia tutakaa kabisa.
kumwaidhi kijana wake Ishaq na mke wake,
Unajua?
Mimi ndo nini?
nilipewa taarifa kwamba kuna watu wanataka kutoa zawadi. Sheikh Suleiman, ndivyo hivyo. Basi wale wanaotaka kutoa zawadi ni vyema nikakutana nao kabla, tukajua majina yao kina nani na nani, wakafanziwa kaswida yao, wakatunza kwa haraka. Baada ya hapo ratiba nyingine ziweze kuendelea. Jamani, vigelegele kidogo. Kwa nilivyozoea sivyo hivi. Kina mama, mbona kama mmekasirika hivi, kama mmenuna? Mmenuna eh? Hamfurahi Isihaka kuoa au dalili kuolewa? Vigelegele basi kidogo. Naam, namna hiyo. Hiyo ni dalili kwamba wote mmefurahi na jambo linakwenda vizuri. Wakati majina yanaandaliwa ya wale ambao watakao kuja kutoa zawadi, Sheikh Suleiman, naomba majina. Basi tutumie fursa hii kumnyanyua Sheikh.
Kwa juu.
Kabla Sheikh hajasimama, naomba wote tunyamazeni na tukaeni kimya. Huyu anayesimama mbele yetu ni shekhe miongoni mwa mashehe wakubwa wa nchi yetu hii Tanzania, na amekuja hapa kwa heshima kubwa sana ya Bwana Ishaka na mke wake na familia yao. Kwa hiyo yakitokea mambo ambayo yako kinyume na dini yetu na utaratibu mwingine ambao dini umekataa ama dini imekataa, basi shekhe hataweza kuzungumza na itakuwa tumemharibia Ishaka katika shughuli yake. Tafadhalini tunyamaze. Chungi mwenye ushungi basi vyema akafungua nywele zake ili malaika wa kheri ya kusema. Kwa heshima na taadhima, Sheikh Muharram nikunyanyue ili uweze kuzungumza na bwana harusi na bibi harusi, lakini vile vile na sisi wengine tutapokuwa tunasikia, bila shaka yatatuhusu. Ishaq, concentration yako itakuwa iwe kwa Sheikh Muharram sasa, umsikie nini anakwambia. Sheikh, tafadhali simama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Kwa dakika chache niongee na maharusi wa leo, maharusi wa jana na juzi, na maharusi watakaokuja. Dada unayeongea hapo, bahati mbaya mie mkali kuliko MC. Dada uliokaa ukutani huko, nitakufuata hapo hapo nikwambie na kukusudia wewe, acha bubu. Hapo atajaelewa. Punguzeni ukavu kidogo. Utulivu ukitulia sana, naamini hata kama ukusudia kusikiliza utaelewa kitu. Kwanza tuwapongeze maharusi wa leo na tuwaombee dua. Mwenyezi Mungu awajalie kila laheri katika ndoa yao na awape mafanikio mazuri, aondolee kila husda, fitna, majungu na yale wasioyapenda katika maisha yao, lakini awabariki wao na familia zao kwa ujumla, mume na mke. Kwa bahati, Isack Mtoro ni kijana wangu na mimi ndio niliyesimamia jambo hili tulipokuwa tukiwakabidhi ndoa hii, na leo inafanywa sherehe. Lakini kwa mujibu wa sheria ya dini, kuoa si jambo gumu, kuandaa sherehe ya ndoa si jambo gumu. Kilichokuwa kigumu sasa ni kutengeneza misingi ya ndoa hiyo baada ya hapo. Wataalamu katika sheria wanasema ndoa ni sawa na tofari katika tofari za kuitengeneza jamii, kwa sababu huwezi kuipata familia bila ya kupata wanandoa. Wanandoa bora ndio watakaotutengenezea familia bora. Familia bora plus familia bora plus familia bora wanatutengenezea jamii iliyokuwa bora. Wanandoa wasipokuwa bora, kuna hatari ya kupata familia mbovu, na tukiwa na wingi wa familia mbovu, kuna hatari ya kuipata jamii mbovu. Mumependana, nina hakika. Munathaminiana, nina hakika. Lakini sumu ya ndoa namba moja, kuyaruhusu masikio kusikiliza kila kitu, na ni bora kusikia tu kulikoni kusikiliza. Kusikiliza maana yake unakusudia uupate umbea, kwa lugha zenu za leo mnaita ubuyu. Ubuyu unachangia ndoa nyingi na mapenzi ya watu yaharibike. Kuweni makini. Mfano, Bidalini anaweza akaja Sele, kaka yake Isack, ukaanza kumwambia karibu nyumbani, ujisikie uko nyumbani.
Jamaa.
Haya ni makosa wanaoyafanya wanandoa.
Shwari.
Huwezi kumwambia mtu karibu nyumbani, ujisikie uko nyumbani. Nyumbani kwake kuna vitu anapata, hapa atapata. Mwambie ujisikie upo kwa ndugu yako, hata ikiwa shemeji, kuna mipaka. Hakuna suala Sele anakuja hapa ana uhuru kila chochoro, eti kuuliza aliyeoa ndugu yangu. Ndoa yenu itaharibika. Na hata we Isack akija Nasibu, basi tena ajifarague humu ndani anavyotaka. Nyumba hii haimuhusu yeye, pale kwa shemeji yake ama kwa dada yake. Nidhamu lazima zizingatiwe. Hili ni jambo la kwanza katika msingi wa kuidumisha ndoa yenu.
Ile ilifungwa ndoa nilisema maneno haya, nirudie maneno ya wataalamu wa elimu ya psychology, sisi ambao tunasoma kuanza kulia, niyarudie tena leo. Nilisema hivi, wataalamu wanasema alhayatu bighairi hurriya ubudia walhurriyatu bighairi hududin jununun. Maisha yakikosa uhuru ni sawa na utumwa. Katika maisha lazima uhuru uwepo, lakini walhurriyatu bighairi hududin junun, uhuru ukikosa mipaka ni uenda wazimu. Hata katika maisha yenu mkipeana uhuru wa moja kwa moja mnakuwa nusu machizi na ndoa yenu haitadumu. Uhuru wenu lazima uwe na mipaka. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ninakoti maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.